Mimi sijafanya anything.
Sasa hizi nguo.
Sikuwa hivyo babe.
Sasa ni nini? Sasa ni nini na ni wewe umekuwa na yeye?
Hapana, hakuna kitu tumefanya babe. Hakuna kitu tumefanya. Si nilikuwa na shawa babe.
Sasa imekuwa na wewe unafanya nini na bwanangu?
Be
Sana nini wewe
Unafanya nini na
acha.
mwanamke?
bwanangu?
Sikuwa hivyo.
Unafanya nini na bwanangu wewe boy?
Acha babe.
Ni nani?
Unafanya nini?
Mwanako ni nani?
Babe, usikize.
Na wewe niache.
Hizi majani.
Babe.
Hiyo si ni baby.
Babe, tafadhali nakuomba, nimekukosea lakini naomba tu unisamehe walai.
Usini baby mimi. Na wewe ukienda kulala na house girl ulikuwa unafikiria aje?
Aki sikupenda kwangu, naomba.
Yaani una time nimeenda kazi, wewe unaenda kwa house girl.
Hapana babe wake walai nakuomba tu nisamehe, sitawahi rudia tena makosa kaa hiyo babe.
Hapana.
Aki walai nakupenda, wewe ndio mama watoto wetu.
Hata kama niko na watoto wako, si tukifanya kitu mimi nakusamehea.
Aki hapana babe.
Nimekusamehea mara ngapi?
Sijawahi kosea hivyo babe.
Hapana.
Sikupenda kwangu, nisamehe tu.
House girl, si basi ungeenda kwa beste kama wangu.
Aki sikupenda kwangu, sijui ilikuwa aje walai.
Hapana, sitaki.
Babe nisamehe tu, nakupenda walai.
Ah ah, hapo hakuna upendo.
Sikumbuke tuko na watoto tunalea babe walai.
Sasa ulikuwa unaenda kwa Sylvia ukijua kuna watoto.
Babe makosa ni kusameana babe. Mtu akikosea unamsamea babe. Usikuwe hivyo.
Hapana, sitaki.
Babe, haki usikuwe hivyo.
Sitaki. Ah ah.
Watoto wetu watateseka bure.
Siwezi. Siwezi, siwezi.
Babe, si unielewe tu babe.
Imagine una agree na msichana wa kazi aache watoto kwa daycare na nimempea kazi.
Hapana babe, walai ninakuomba tu msamaha. Sitawahi rudia makosa kaa hiyo.
Hapana.
Sitawahi rudia babe.
Imagine msee kama huyu unamfanyia everything tena una hadi ndo asikuwa anachoka, sijui namwambia endea watoto kwa daycare ati nimechelewa na job na make sure kuna house girl hawa anatusaidia, lakini yeye ana take advantage.
Aki babe, sikupenda kwangu haki. Sijui ni shetani gani aliniingilia babe.
Acha mnakaa
Hebu imagine ungekuwa sasa ni kama wewe umefanywa hiyo kitu.
Haki sijui ni shetani gani aliniingilia.
Kwanza nikumbuke kwenye mmetoa, mlitoana wapi na huyu kijana?
Haki tumetoa tulikuwa tunakaa
Mmepitia mashida?
Tumetoka mbali na babe.
ghetto, saizi tuko town.
We.
Eh? Babe haki naomba tu nisamehe.
Hadi tulikuwa yani tulianza maisha ya chini kabisa kabisa.
Haki sijui ni shetani gani.
Saizi vile tuko na everything. Hadi namletea maid wa kutusaidia.
Aweze
Yes, sasa ndo ana take advantage.
Ndivyo muweze kufanya kazi vizuri yake.
Haki sikupenda kwangu babe.
Eh.
Nisamehe tu, sitawahi rudia babe.
Ah ah.
Sitawahi rudia walai.
Siwezi.
I promise.
Hata uni promise siwezi.
Sitawahi kukosea tena.
Ah ah.
Babe haki sitawahi kukosea. Nisamehe tu.
We uoni all the way. Alafu sasa ufanye hivyo.
Kuna watoto wanatuhitaji bado.
Sasa hawa watoto wakienda kuacha daycare, si ulikuwa una nini? Ulikuwa una
Haki sikupenda kwangu babe. Nisamehe tu. Sitawahi rudia.
siwezi.
Sitawahi rudia walai.
Hapana.
Babe, usikuwe hivyo babe.
Hapana. Siwezi kusamehea.
Babe nisamehe, sitawahi rudia makosa.
Imagine sasa ni wewe umenipata na Shaba Boy. Imagine amenipata na Shaba Boy. Kama vile Shaba Boy ako huku anafanya kazi, amenipata hapa naweza feel aje?
Naelewa. Naweza vitu vibaya sana.
Yenyewe ni vibaya lakini mimi nimeomba msamaha, sitawahi kosea
Sana. Ah ah.
Yaani mnajua shamba na wazazi wenu halafu unakuja kuleta msichana wa kazi huku.
tena. Ni kama wewe tu ungeniomba msamaha nikusamehe. Eh?
Hapana, siwezi.
Babe nisamehe.
Yaani wewe uko unajua ni makosa venye ulikuwa unafanya by the way.
Nielewe tu.
Wewe uko unaona ni makosa.
Haki mimi hata sijui nilikuwa nafikiria wapi babe.
Acha kusema kufikiria, ulikuwa unajua kenye unafanya. Juu ingekuwa ingefika hapo, ungekuja ueleze. Na bora huko unakuja kwa
Hajai niambia kama si huyo beshte yangu, singejua hadi.
Babe, haki usikuwe hivyo babe.
Na akiwa unakosea unafaa kufanya nini? Mzee akifaa kukosewa na bibi anafaa kufanya nini? Si unafaa kukuja unaambia bibi yako mama makosa nimekukosea.
Eh, tuna solve.
Nilikuwa najaribu kumwambia lakini hakuwa ananisikiza. Sasa ni
Hakuwa anakusikiza aje?
Alikuwa ananiambia tu anataka tuongee, anataka tuongee. Hajaisema ni nini.
Ni nini?
Eh, sasa mimi singejua juu natoka job hivyo hivyo.
babe basi nimeomba msamaha babe.
Nakula, tunalala, asubuhi naenda.
Sitawahi kukosea walai.
Sasa singejua.
Sitawahi rudia makosa, nisamehe tu.
Hapana. Hiyo si kitu ya kusamehewa hivi hivi.
Tuendelee na maisha. Babe nisamehe tu, sitawahi rudia hiyo makosa kaa hiyo babe.
Siwezi.
Wewe mbona umfanyie hivyo?
Haki sikupenda kwangu babe.
Na unakuja kutudanganya hapa sijui oh, bibi yako sijui inakufanya. Hivyo hiyo maneno yote sasa umeongea bibi yako ni ukweli.
Sikupenda kwangu babe.
Alafu mbona umdanganya akiwa unampenda? Akiwa unataka ati kuomba msamaha vile unamwambia akusamehe mrudiane. Mbona wewe ulikuwa unamdanganya ukienda huko ukipeleka huyu msichana wako wa kazi?
Ah, huyo msichana ndiye alikuwa ananitaka lakini
Alikuwa anakutaka na ni nani alikuwa
Sema niaje nikuje ni kuapproach na uingie box.
Na unajua uko na familia, kiwa unajua unapenda familia yako, hufai kuingia, unafaa kwanza kumwambia mimi nataka kufuta kazi na nitaambia mwenye alikuleta kwa hii nyumba.
Eh.
Shida ilikuwa ni ile ulikuwa unatei sana ndio maana hiyo ndio ilileta shida.
Sasa ungeniambia nisifanye hivyo.
Saa hiyo time ya kuongea nawe hivyo hukuwa unataka tuongee. Uko busy, uko busy, mara uko wapi.
Hapana.
Lakini mimi nimekubali makosa yangu tu, naomba unisamehe, sitawahi rudia. Tuishi kama before.
Before. Ni promise kama utairudia hivyo tena. Juu unaweza leta mwingine juu huyu arudi kwa nyumba.
Hapa wala hivi
Nitaleta mwingine ufanye tu the same.
Sitawahi kosea makosa kama hiyo, sitawahi rudia kabisa kabisa.
Fanya hivi.
Before.
Unajua ukiwa unapenda familia yako, hufai kufanya hivyo ulikuwa unafanya. Hata kidogo hufai kufanya.
Yenyewe hata mimi nimefikiria, nimeona nimefanya kitu mbaya, si poa.
Sasa ndivyo umejua?
Si poa.
Imagine amejua after kukana na Sylvia.
Hapana babe. Haki mimi nakupenda.
Sisi sasa ndo anani
Mimi nakupenda bado.
Unampenda?
Unanipenda aje kama unanidanganya na house girl?
Si wewe ndio mama wa watoto wetu.
Hata kama
Na mbona ulikuwa unamdanganya sasa?
Haki sikupenda.
Hiyo ndio mbaya. Unajua kwa ndoa hufai kudanganya.
Hiyo ndio maana ndio maana nimeomba msamaha.
tena wana agree watoto wapelekwe daycare. Ati wakuje kwa shamba.
Na niye baba yake.
Haki sikupenda kwangu.
How?
Nisamehe tu, sitawahi rudia makosa kama hiyo kabisa.
Sasa hizi ni saa ngapi? Huyu anafaa kukua job ati amekuja huku kwa vichaka kuwatafuta.
Imagine.
Babe,
Mimi hata nilikuwa nakuja nikimwambia usikuwe yani unadanganywa na rafiki yako. Akiwa hii shamba ni yenyu. Maybe wanalima huku chini kumbe.
Basi nimeona hata rafiki yangu amefanya vizuri sana juu mungeendelea tukufanya the same same.
babe haki.
Hata usimwambie rafiki yako ni mgani mwenye amekwambia.
Hata siwezi mwambia.
Nisamehe tu, sitawahi rudia makosa kama hiyo.
Juu ataanza kuvurugana huko tena.
Tuende tuishi kama tulikuwa tunaishi kitambo babe.
Uko sure uta change?
Niko sure kabisa.
Eh? Sasa kwanza niambie before ni kusamehe, watoto uliwaacha wapi?
Watoto wako kwa jirani, si daycare.
Jirani hakuna watoto kwa jirani.
Na bono
Huyo ako hapo next.
Sawa, wako kwa jirani. Si anasema wako kwa jirani. Jirani mgani huyo na hukumwambia?
Ule best yako mwingine ule. Ule demu anaishi huko kwa kona.
Na sawa. Mbona uliamua kuitikia msichana aache nini watoto huko?
Haki sijui nisema aje, lakini mi nimeomba mtu msamaha babe. Sijui nikuelezee ilikuwa aje, lakini naomba tu msamaha.
So msichana anaweza kukuambia fanya hivi na ufanye. Juu akiwa wewe ni wewe ulienda kwa bedroom yake unamchokoza, mbona ulienda?
Ati.
Hapana, hiyo naye ameniekelea, lakini mimi sikuenda. Yeye hata alikuwa ananitext.
Sasa unasema umeekelewa juu hayuko hapa, si ndio?
Hapana, hiyo naye aliniekelea, lakini mimi
Sasa alafu mimba juu ameenda nayo, utapeleka wapi?
hiyo si yangu mimi. Mi hata sijui.
Si yako. Oh, yes.
Si yako na mbeleni ulikuwa umebelieve ni yako. Hadi
Hata si hivyo. Hata si hivyo.
Hapana, silia.
Yes, hatukatai tumepata message wakiongea about mtoto huyu msichana akiongea mtoto na kijana mwingine with mwenye hatujui ni nani juu amesevia na ma love emoji. Pia wewe ulikuwa unalala na yeye. So hatujui kama percentage kubwa ni yako ama ni ya huyu mwingine.
Hapana, mi nilikuwa natumia trust.
So hapa hatujaona trust.
Hapa hatujaona trust.
Hatujaona trust hapa.
Hakuna hapa, hakuna kitu tulikuwa tumefanya.
Si bra ndiye tumepata pale chini.
Blando tumeona pale chini.
Ni bra,
Akaanza
Na tena
lakini si mimi.
kuvalia.
mlikuwa hivyo mnashikana shikana.
Ah, mimi nilikuwa na nguo babe. Mimi nilikuwa na manguo babe. Sikuwa huyu.
Sasa wewe unataka aje?
Mimi nataka tu turudiane, tulee watoto wetu fiti na hutawahi nisikia kwa makosa kaa hii.
Wewe unaona aje? Unajua sometimes nataka kusikiza mtu maoni yake. Wewe unaona aje? Venye amekufanyia unaweza msamea, mrudiane ama unaona aje?
Naweza msamehe juu pia nampenda, but maybe ikihappen tena ndo itakuwa ni hivyo.
Na sasa mambo na mimba mtapeleka wapi? In case wazazi waanze kunini.
Mimba, si umesikia huyo vile amesema, huyo Sylvia amesema ati huyu akai kama baba yetu akai kama anaweza weka mtu mimba sijui nini. Sasa itabidi pia Sylvia amue mimba ni ya nani. Juu hapa ameacha amesema mimba sijui nini sijui nini. Ila tu asirudi kwa hiyo nyumba.
Sawa basi.
Simtaki, nitatafuta mwingine.
By the way, umechukua funguo?
Eh.
Oh. So mmesameheana?
Nimemsamehe tu.
Babe, haki, asante, nimesema asante.
Sawa.
Sitawahi kukosea kabisa.
Sawa, na usirudie hivyo tena. Juu next time sitakusamehe.
Siwezi rudia makosa babe.
Sawa.
Poa. Nakupenda.
Wow, nice one. Sijaipatana na kaa ya leo. But nimefurahia pia mimi. Sawa basi, but bro, even if umesamehewa, hiyo usirudie tena. Mimi asinipigie simu. Unajua saa hii ako na simu yangu by the way, atakuwa akinipigia simu akiniambia venye mnaendelea. So asinipigie simu aanze kuniambia ati oh, sijui hata heri singemsamehea, sijui mbona nilifuata roho yangu. So asinipigie simu aanze kuniletea yani maneno mabaya ati venye unamfanyia kwa nyumba.
Sawa.
So muishi vizuri, hao twins. Hao ni baraka sana kwa Mungu by the way, na Mungu amekiwa amewabariki na twins. Nyinyi mko na baraka mingi sana, si ndio watu wangu? So
Namwambie maneno matamu.
Wame, oh, by the way, waambiane Devi anapendanga hiyo.
Eh, niambie maneno matamu.
Ehe, mwambie uko na mic hapo.
Kama nataka nikusamehe vizuri, uniambie.
Babe,
Watuambie ni kwa nini ameamua kumsamehea.
Amesema anampenda.
Si unajua mimi nakupenda.
Najua.
Mimi nakupenda.
Lakini alijua mwanzo lakini ulikuja kumu disappoint.
Okay, babe, mimi nakupenda. Na nitakupenda milele.
Ah, hiyo si maneno matamu.
Isikuwe ni milele ya miezi. Na usikuwe ni miezi. Eh, hiyo si
Hiyo si maneno matamu.
Ah, si
Hebu mwambie maneno yako matamu ndivyo ajue maneno matamu ni gani, tusikie kama ni venye ajui ama nini.
Maneno matamu. Unafaa uniambie, unafaa unipetie petie. Unipembeleze. Na ikikuwa zaidi, uniambie unanipenda kama nini. Ehe.
Babe, mimi nakupenda.
Mbona uko shy kama msichana? Mbona unacheza na mikono? Mbona unacheza na mikono? Sawa.
Oh, mimi nakupenda kama nyama choma.
Inaonekana unapenda chama choma sana. Sawa, okay.
Hapana. Yes.
Unampenda hivyo tu.
Nakupenda tu kama nyama choma, wewe ni wangu na sitawahi kukosea kabisa.
Na wewe?
Mimi nakupenda zaidi. Naomba uwe moyoni mwangu. Usikuje kuni hurt tena.
Asante.
Wow, thank you very much. Simpeane kahagi kamwisho sasa. Wow, nice one. So, watu wangu, mi venye wewe. Wewe nimekupromise na madamu akiwa wewe venye bibi wako anasema una
Eh, hiyo yote nitachange.
Uchange kiasi, si ndio? Hasa kwanza angalia familia yako. Even if ni kwenda kunywa, hata msichana ukiandika asijue kenye unafanya, it's okay. Na tena msikuwe mkiwa na issue kwa nyumba, msiongelee msichana wa kazi akiwa. So mnaongelea kwa bedroom, mna solve everything and then mna move on, si ndio? So watu wangu, ni mimi nimebakisha nini kufanya? Si wamependana? Twende pamoja tukunywe kachai kwao, anipikie kachai, lazima tukunywe tufurahie. By the way, hapa kwa Nikana Show sijaipatana na mtu tunakuja at least anamsamea for the love kwenye wametoka. So stay tuned, tupatane siku ingine. Nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. I think hakuna kitu imebaki, tuendeni pamoja, si ndio? Wazazi mahali mko, tunawapenda sana by the way, and hey, mpendana nao. Tunawapenda sana na vimeona venye mmesupport hawa familia by the way kuwapea shamba. So I love you guys.